Na ndio hivyo hivyo pia najua hata issue zenu zinazoendelea. Sasa basi, point yangu ni kwamba nahitaji wewe uachane na hiyo issue. Na kwa maana ya kwamba hiyo issue wewe huiwezi.
Oye bro. Unajua unanichanganya yani. Huyo Elvina mimi simjui kwanza. Alafu unasema hizo ni issue gani mimi nazipiga na huyo Elvina?
Sasa wewe unavoleta ugumu unajivuta. Ungesema tufuatilie hili mwanzo mwisho kiserikali, huenda leo hii wewe usingekuwepo hapa. Huenda hata hiyo kazi yako usingekuwa nayo. So nimekuja kwako kwa busara, nipokee kwa busara, nionyeshe ushirikiano. Anyway, dhumuni la kuja kwako pia nataka true information kwamba mzigo unafika lini. Hivyo tu, na kwa sina maana na wewe. Na pia nikimaliza hilo nataka wewe uachane kabisa na hii issue Madam Elvina.
Okay. Tumalize hii mada. Mzigo unaingia kesho kutwa.
Unaweza kuniambia unaweza kuwa unaingia majira ya saa ngapi?
Saa 10 jioni.
Nadhani namba yangu ni block. Fanya uyani block tuendelee kuwasiliana.
Bro, namba yako tena ni ya nini?
Simple. Kuzinahitaji kwamba mzigo unapoingia nipate hiyo taarifa muda huo.
Nimekwambia kesho kutwa. Mzigo unaingia jioni saa 10.
Yeah. Okay, sahihi.
Kitu gani ambacho unahitaji hapo?
Hebu naomba ufuate maelekezo ili jambo liwe simple.
Si hapa.
Hapo niko out of mood. Kwa hiyo naomba uniache. Hivi ni out of mood?
Yani ni out of mood jamani.
Unanitekenya Yanga simo. Anacheka.
Shem. Una mawazo mwenyewe.
Wewe acha tu.
Nini shida?
Unajua tangia ameondoka dada yako hapa nyumbani, ni swala ambalo linanivuruga sana akili yangu. Nashinda kuwa na amani muda wote.
Yaani mwanaume unanyosha miguu unamwazia mwanamke. Kweli? Shem.
Lakini unajua unavyompenda dada yako.
Kumpenda tukatai, lakini tunachokuja sisi kukushangaa ni kuwa na mawazo na mwanamke. Yaani unakuwa unamwazia. Alafu Shem hutakiwi kukaa hivi, inabidi uchangamke.
Unajua
Mbona umekuwa ni kama vile ndo wa kwanza? Eh?
hapana.
Sasa.
Wewe hujui tu jinsi ninavyompenda dada yako.
Bana hebu changamka. Haya mambo afu mtoto wa kiume. Mna mtoto wa kike sasa jinyonga. Kama ndo mambo yenyewe inabidi yawe hivi. Eh?
Wewe hujui tu shemeji. Ila ipo siku na wewe utafika kama hivi.
Hapana, mimi siwezi nikawa mzembe kama wewe dia. Yaani ndo unakaa ni unatamani hadi kulia. Hebu changamka. Ah.
Kwa kumpenda dada yako imekuwa uzembe.
Yaani sio uzembe ila tu kukaa hivyo yani unakuwa kama vile sio mtoto wa kiume. Haya, Shem, mimi nataka niende sokoni. Kwa hiyo uniagize.
Yaani kila siku tu unapiga kelele tu za kuhusu kupika. Kwani hujui kitu gani ambacho napenda kula shemeji yako? Wewe angalia kitu ambacho shemeji yako sijala kabisa hii wiki. Kama tambi. Yeah. Sawa.
Basi sawa.
Okay.
Haya.
Mimi niko hapa. Usichelewe sasa.
Sawa.
Ah, okay.
Home Talents Music.
Mbona amenitumia hivi hapa hii? Ni kama kopi. Mbona sio nitumie original?
Shem.
Na.
Karibu.
Ah, leo umewahi kupika. Kama kuna mtu alikuwa anakusaidia. Alafu na staajabu leo hujanisumbua kabisa. Sasa shemeji ndio niletee kisu. Mara kijiko. Leo umeweza kujiongeza.
Nimekuonea huruma.
Kopi, kwani asingeleta original? Ah! Hatimaye umepata kitu ambacho nakipendaga. Utakuwa umezunguka leo sokoni na soko lilikuwa ulijui.
Amna.
Nimezipenda. Natamani yani kila siku unapikaga hivi hivi. Sijaja huku sasa. Nikija huku sio ndo nitavurugwa zaidi. Sema huku nalikuwa kula wewe. Kule nyama sasa. Aulinge hata kulinga. Unajua? Tamu hizo. Tamu balaa. Unajua kupika? Okay. Ukipiga na nyama inakuwaje sasa? Kuna na nyama kidogo. Sema nimekipenda hiki chakula. Sema umenikosea sehemu moja tu. Kwa nini hutaki tule wote? Nilikuwa nakuangalia pale wewe unakula jikoni. Lengo lako hapo ni peke yangu, si ndivyo? Jamani. Haya. Wewe endelea kuwa na roho mbaya hivyo hivyo. Umenipigia simu sister. Nimekuja kusikiliza unasemaje?
Mshindo, nilikutahadharisha tangu mwanzo. Usije ukasubutu kufanya ujanja wowote kwenye mzigo wangu.
Sasa ni ujanja gani ambao nimeufanya mimi kwenye mzigo wako?
Mzigo wangu uko wapi?
Kwa nini taarifa za kufika mzigo hapo huzijui? Kuna shida gani tena?
Umefika uko wapi? Unanifanyia ujanja kwenye mzigo wangu, si ndio?
Kwa nini taarifa za kufika mzigo hapo huzijui? Mzigo ushafika. Yeah.
Sasa basi, nadhani nishakutahadharisha tangu mwanzo. Wewe si mjanja?
Usiniambie wewe ndio umechukua mzigo wa madam.
Hapa sio mazingira sahihi ya kuzungumzia hilo swala. Hebu tutafute sehemu tuongee.
Oya blaza, hivi unajua sijakuelewa. Nimekuuliza pale unaanza kuniambia hii sio mazingira ya sehemu ya kuongea, sio mazingira sahihi ya kuongea. Umenileta hapa. Lengo lako ni nini? Na una kitu gani cha kuniambia?
Kwanza nimekuleta sehemu kama hii. Ni sehemu ambayo tunaweza tukazungumzia mambo kama haya. Tuweze kuzungumza barabarani. Sasa basi, ukweli uko hivi bwana. Cha kwanza mimi sio askari.
Sawa, kama sio askari, kwa nini ulikuwa unanifuatilia? Na kwa nini ulikuwa unafuatilia masuala ya madam?
Nafuatilia masuala ya madam kwa sababu na kikubwa kinachonifanya mimi nifuatilie masuala ya madam, madam yule unayemwona wewe Mali zote anazomiliki si zake kiuhalali. Hana hata mali moja ambayo iko kwake kwa uhalali. Na ndo sababu inanifanya mimi nafuatilia. Labda short and clear iko hivi kwamba mimi bwana nimezaliwa katika familia ya kitajiri ambayo ilikuwa na kila kitu, sawa? Na madam unayemjua wewe huyo ni mmoja wa wafanyakazi wa mzee wangu, sawa? Marehemu babangu wakati amefariki alifanikiwa kutuachia mali nyingi sana. Lakini kulingana kwamba mimi ni mhangaikaji, mtafutaji, sio mtu wa kukaa, nazunguka sana mikoani. Ikanibidi basi mali zote niziache chini ya mdogo wangu wa kike. Sawa? Lakini wakati niko mkoani naendelea na mishe zangu, nakuja kupata taarifa kwamba mdogo wangu katapeliwa mali zote na aliyemtapeli ni huyo madam. Kwa sababu madam alikuwa ni mfanyakazi ambaye ni mwaminifu na pia alikuwa anaaminika na wazazi wangu. Na ndo akatumia sababu hiyo hiyo ya kufanikiwa kumtapeli mdogo wangu. Kwa hiyo sikuona budi kuweza kurudi na kuipambania mali ya marehemu baba yangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia lile duka ambalo nalijua mimi ni la kwenu nyinyi?
Na sio moja, kuna duka zaidi ya mawili, kuna nyumba, sio, unanielewa? Na isitoshe ni kwamba hii hard disk unaiona hapa pia niliichukua kwa madam, lakini pia hata mzigo uliopotea juzi pia niliuchukua mimi. Lakini hard disk hii hapa ndio ina ushahidi wa kila kitu.
Okay.
Yaani una ushahidi wa nyaraka zetu za urithi, ina ushahidi wa mali zetu tunazomiliki, ikiwa nyumba, magari na maduka,
Kwa hiyo unataka kuniambia kwenye hii disk ndio kuna ushahidi wa madam?
wa machafu na mabaya yote ya madam. Lakini pia hii inazo hard copy za nyaraka zote za mali zetu.
Na umejuaje kuyajua yote haya mpaka ukafanikiwa kuchukua hii disk kwa madam? Ilikuwaje? Ndio maana nikasema wewe ni askari.
Mgeni wangu ataingia hapa sio muda mrefu, unaweza ukawa ukapata kidogo mwanga kujua mimi niliyajua haya yote. Kwa hiyo ndugu yangu, iko hivyo in short. Oh wow. Karibu.
Huyu si mfanyakazi wa madam?
Ni kweli kwamba huyu ni mfanyakazi wa madam, lakini huyu hapa unavyomuona pia ni mpenzi wangu. Vile vile ndo alionisaidia kuweza kupata information hizi zote. So nilichokuwa nakiomba mheshimiwa kwamba usinitupe mkono. Naomba tuwe pamoja kama tulivyoshirikiana. Tulimalize jambo hili.
Bro, labda nikwambie tu kwamba mimi siwezi kukusaidia wewe. Kwa sababu ingekuwa kama kweli unahitaji msaada wangu, basi usingeona unanitishia mwanzo. Ungenifuata tangia mapema. Na huyo unifuata jambo kama lishaisha.
Sidhani kama ningekuja kwa kueleza ukweli huu kama ningepata ushirikiano kama huu nilioupata. Nilikuja, hiyo ni trick ya kwamba niweze kupata ushirikiano hapo. Nisamee kwa hayo yote. Lakini pia nachokusii, tulimalize hili jambo. Nadhani kuna matunda mazuri sana yanakuja mbele yako, endapo tu tukawa pamoja kwenye hili swala mpaka mwisho.
Okay. Tajaribu kulifikiria hilo swala.
Nashukuru sana.
Okay. Ngoja nikuache.
Haya, tuendelee kumaliza.
Asante ndugu yangu.
Wala hakuna shida.
Wewe
Awe endelea. Endelea. Huyu ndio yule mdogo wako ambaye ulisema ndio wa mwanzo ulimwacha na Madam Elvina.
Yeah. Huyu ndo mdogo wangu wa kike ambaye nimemwachiziwa kutoka kwa mama yangu. Anaitwa Natasha.
Ah, Natasha. Karibu.
Asante.
Okay bro. Mwisho juzi tumeachana, nilisema swala lako ndio nilifanyia kazi. Na ndio maana mpaka leo nikakupigia simu. Unajua bro, hii kazi sasa naona inakuwa ngumu sana. Kutokana, unajua saizi mimi na madam siko naye karibu mno kutokana na mazingira yaliyotokea hapa katikati. Baada ya mzigo wake kupotea na mambo mengi sana kutokea hapa kati, madam lawama zote ananizushiia mimi kwa sababu anaona kabisa mimi ndio nimepoteza mzigo wake. Si unaelewa? Kwa hiyo kutokana na mazingira ambayo yalitokea hapa katikati, niko naye mbali sana, yaani siko naye sana jirani na madam. Mpaka sielewi kitu gani nikifanya mpaka kuliweka sawa hili swala.
Nadhani kwamba unajua kwamba shemeji yako anashinda ofisini pale kwa madam. Lakini pia huyu mimi ndo namtegemea kupata information mbalimbali za madam. Lakini wakati tuliofikia sasa umekuwa mgumu sana. Yaani umekuwa mgumu, yani hata nashindwa hata mwenye kulidadavua na pateje kulimaliza jambo hili.
Ni kweli mnavyoongea, maana saizi madam nikachanganyikiwa. Yaani kacharuka kacharuka hata haeleweki. Na nimesikia kwamba ana mpango wa kuongeza watu wengine waendelee kulifuatilia hili swala. Na mimi nikawa nina wazo, kwa nini na sisi tusimuongeze mtu mwingine?
Ni wazo zuri shemeji. Unajua shida sio kumuongeza mtu mwingine kwenye hili jambo. Shida je, huyo mtu ambaye unamuongeza vipi? Ataweza kutusaidia? Kwa sababu unajua kuna watu wengine unaweza ukawaleta kwenye jambo kama hili, jambo zuri la kumsaidia, alafu yeye akafanya maovu.
Ni kweli. Naelewa hilo. Lakini mimi kuna mtu tayari nishamfikiria.
Mtu gani?
Mimi naona mnaonaje tusimuongeze Kapombe kwenye hili swala?
Kapombe. Halo, hebu kwa serious. Kapombe yule unayeshinda naye ofisini?
Ndio.
Ah. Yaani Kapombe yule chizi chizi yule taila, yani hajielewi kabisa, uje kumweka kwenye issue kama hizi. Issue ambazo ziko very active afu unakuja kumweka mtu kama yule. Hebu bado ile swala haijakaa sawa kwa Kapombe, hapana. Yaani Kapombe haingii hata akili. Yaani Kapombe ni kama ushaenda ofisini kwa madam ni kijana fulani ambaye hayuko, yani I say
Yule pale ni chizi chizi kweli, lakini kwenye masuala ya serious jamani yuko vizuri. Mimi nawaambieni. Kapombe anaweza akatusaidia kwa asilimia kubwa.
ukiachana na kuwa serious, tunataka tuongeze mtu sio anayetoka nje, sawa? Ni sahihi kabisa kumuongeza Kapombe kwa sababu yuko karibu na madam. Je, ana information ambazo sisi tunazitaka kutoka kwa madam ili tupate information details zake ambazo ziko lini na tumalize issue. Yaani sasa kilichobaki ni kidogo sana.
Na ndio maana nimesema tumuongeze yeye.
Bro, Zinga Kam TV rafiki yangu. Haya mambo yetu. Hivi viko nyumbani tu. Ai. Bro. Haya mambo yenyewe, yani haya ni yenyewe sasa, unyama mwingi. Bro. Mambo yetu yale. Yaani nyumbani vitu kama vile vipo kabisa. Wewe na nini? Brother, naona kuna friji pale, vitu vipo. Eh?
Kaangalia.
Kidogo tu nagusa kidogo tu. Kidogo tu.
Sawa, hamna shaka.
Tu sawa. Ah, mambo kwetu tu kule yanapatikanika. Brother. Hii ukwaju?
Yeah.
Eh?
Ndio.
Brother, kisasa zaidi siku ile kwetu ukwaju tunaweka kwenye nani? Kwenye nini? Kwenye vile vichupa pale. Ah, mambo yetu haya, mambo ya ukwaju. Sasa ndio unafungua vizuri bila shida. Blaza.
Mhm.
Ukwaju?
Yeah.
Ukwaju. Ukwaju. Ndio ukwaju. Sasa tuambiane sasa bwana. Kwani shida nini?
Oya mister. Huyu ndo Kapombe.
Yeah, mwenyewe hapa.
Nimemuona.
Na ndo ambaye tunategemea tusaidie kwenye hii issue.
Ndo mwenyewe Kapombe hapa. Ndo mimi mwenyewe Kapombe.
Hivi bro, unaweza ukatulia hata dakika 5? Basi sawa, dakika 5 ni nyingi. Si tunaelewana? Basi hata 3. Tukwambie kitu ambacho tumekuitia.
Basi mbili bro, zinatosha.
Tuna shida na information za ndani sana za bosi wako, Madam Elvina.
Usishtuke bwana.
Kama mlichoniitia hapa.
Exact.
Kwa hivi mnamjua madam? Ana yule jamaa yake mwenye amevimba vimba yule mwenye na.
Usekeni.
Huyo huyo bro. Hey! Siku ile hivi tu 57,000. Hivi tu bro. Mimi niache.
Kuna shilingi milioni 1 mezani kwa ajili yako endapo kama utatusaidia hili swala.
Milioni 1.
Ya, na hiyo milioni 1 bro. Hivi tu, hivi tu ukizingua hiyo pesa uweze kuipata.
Sasa sikia kaka. Tunaongea kiutu uzima. Kaka mambo si fresh, pesa sipo. Na mimi nakuwa serious sasa. Tuweke.
Endelea kunywa ukwaju.
Ukwaju bila soda ipande. Ukwaju wenyewe mchungu hivi, ukwaju wapi? Wa kwenu Kisiju huko. Twende kaka.
Ananiangalizia kwenye site mila ya buta huyu. Hey! Ehe, afadhali.
Unashangaa
Unamshangaa nani? Wewe unajigeuza geuza kitu gani?
Kione.
Sio kione. Hivi wewe ulikuwa unataka kuitawala nyumba yangu sio?
Wanajua tokeni hapo. Wewe mwanamke una shida gani? Naongea na wewe, wewe una shida gani?
Amemkumbatia.